Kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Leonard Mabula ameonya wanawake wanaopiga wanaume kwani kufanya hivyo ni kuwafanyia ukatili wa kijinsia waume zao.
Lakini pia hata wanaume wanaopokea vipigo kutoka kwa wake zao, wapo wanaotupiga. Wanamama, wakina mama wanaopigwa basi tutawasaidia, lakini na sisi wanaume mnapotupiga na sisi mtusaidie. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba sherehe hizi zimefungwa katika halmashauri yetu ya Msalala. Basi tuendelee na
Kabla ya kuonya wanawake hao na kufunga siku 16 za kutokomeza ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto, ofisa maendeleo ya jamii ya halmashauri ya Msalala Veronica Mfuko amesema ili kuondoa ukatili wa kijinsia kwa wanawake wamewajengea uwezo wa kiuchumi.
Uchumi ambayo ni eneo mojawapo kati ya maeneo manane ya mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Mtakuwa wadau wa halmashauri kwa ujumla wanaendelea kuimarisha uchumi kuanzia ngazi ya kaya kwa kuwezesha fursa mbalimbali za kibiashara bila kusahau utengaji wa asilimia 10 ya makusanyo ya mapato ya ndani kuelekezwa kwa makundi maalum yakiwemo wanawake na watoto. Mheshimiwa.
Hata hivyo, kabla ya kufunga maadhimisho hayo, kaimu mkurugenzi huyo halmashauri ya Msalala Leonard Mabula amewataka wazazi kuhakikisha wanatoa huduma stahiki kwa watoto wao.
Mkawaambia kabisa wazazi kwamba serikali haitaki kuwa mnatunyanyasa. Wanatakiwa wazazi wawahudumie vizuri, wawasomeshe vizuri, na kila aina ya huduma ambayo mnaitaka kuipata katika familia ni lazima wazazi wenu wawapatie. Mkawaeleze haya. Mnasikia watoto? Mnasikia? Sasa msipige